Mimi ninaitwa Gregory Mogendi Nyanchini, mbunge mstaafu awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere. Nimeamua kuchukua fomu kwa sababu kwanza katiba inaniruhusu. Nikiwa mpiga kura nina haki nipigie kura. Pili, nina uzoefu wa siasa nchi yetu. Kwa hiyo naamini mchango wangu utahitajika, unahitajika. Na kwa kawaida palipo na wazee haliharibiki jambo. Bunge letu ni vema likawa na wazee na vijana, lakini sababu wazee nao wanapokuwepo wana sehemu yao ya kuchangia. Hata mila na desturi zetu tunapofanya karamu, wazee ni muhimu kuwepo. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivyo kwa sababu uwezo ninao, elimu ninayo, ujuzi ninao. Mimi nina uzoefu wa hali ya juu. Sitaki kusema kitu ambacho kinahitaji mchakato wa taifa niseme nitakifanyia wapi, maana hakijafanyiwa hesabu yake. Lakini nina mambo machache ya kuweza kusema. Kwa mfano kwetu Tarime, shida kubwa ya wananchi ni kitoweo, mboga. Bei ya nyama shilingi 10,000, samaki shilingi 12,000. Watu wengi hawana uwezo huo. Na familia sisi hatupime familia, watu wana watoto 7, 8, 9, 10. Sasa mzee akiwa na wajukuu wake na watoto wake, kilo moja haitoshi kitu. Kwa hiyo nina mpango wa kufikiria kwamba kwa kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan kasogeza maji mpaka kwetu huku zote ziwa Victoria, naona maji hayo yatumike kujenga marambo madogo madogo ya kiasi kwa kila mtaa wa mji wa Tarime. Nitawaomba wananchi wachangie kazi ndogo ndogo kama kukusanya mchanga, kukusanya mawe ambayo tunataka marambo sio na tope, yajengwe imara, maji hayo yatumike vizuri, tuweze kupata kitoweo, kupunguza adha ya mboga. Na najali hivyo kwa sababu na yaliona nyumbani kwangu. Watoto wakiona mboga za majani wanakuwa kama wanaumwa. Akiona kanyama au kasamaki wanachangamka. Na nataka watu wapate nguvu za kufanya kazi. Ndio maana naomba, nitaiomba serikali itusaidie Jeshi la Kujenga Taifa, watusaidie kujenga marambo hayo kama vile ambavyo wamesaidia kujenga ukuta wa Mererani kulinda mali yetu.